Fredi na Fadhili, mlipata bahati ya kuwa na mzazi ambaye alikuwa focused, alikuwa anaweza kuwafundisha mambo mengi. Ameanza biashara, hakuna asiyejua sisi kwa sisi hapa mjini, lakini na Fredi na wewe umeiga nyayo zake. Ni bahati kubwa kwa mji wetu kuwa na mzazi kama huyu. Mimi sioni kama huu ni msiba. Tufurahie maisha ya mzee wetu ambaye ameleta tumaini na mwanga huko mbele zaidi. Najua alitufunza, tumejifunza mambo mengi kutoka kwake. Na sisi sote ambao wazazi wetu walitufundisha tulikuwa tuwezi kichwa chetu kinalala, lakini tumejifunza mambo mengi. Hebu tuache mchango mkubwa tunapoondoka kama mzee Fabian. Thamani ya utu wetu haitokani na umri mrefu tunaoishi hapa duniani, ila tija tunayoileta hapa duniani. Na mzee Fabian ameleta tija katika mji wa Iringa. Asante sana kwa heshima ulionipa.
Nipe pole nyingi sana. Lakini Mheshimiwa Spika nilikuwa naye mpaka usiku kwa shughuli ambaye mwenzangu mwingine nimemuona hapa Sanga. Huyu jana ametukutanisha huyu kuanzia asubuhi ametusumbua mpaka usiku. Lakini sikujua kama atakuja. Na Mheshimiwa Spika amesema kwa niaba ya mwenzetu huyu aliyefiwa ni pole sana, nikupe sana pole Mheshimiwa mbunge wa Iringa mjini na wananchi wa Iringa. Ndugu zangu, mambo haya tunajua, vitabu vya dini vimetuambia siku zote, na kwa kweli wote njia yetu ndio hiyo. Mimi nimekuja na mtoto wangu, yeye hakuniambia, lakini amefika kutoka Dar es Salaam, akaja na treni Iringa, Dodoma, akaniambia na kwenda Iringa. Alisha arrange na usafiri wake. Sasa naye alikuwa na njia yake, kumbe naye katika biashara zao wanafanya na huyu Vunja Bei. Sasa hebu usimame na wewe angalau punge mkono umpe salamu Robert. Huyo anafanya biashara na huyu bwana. Yeye ni mkurugenzi wa kampuni fulani hivi ya mambo ya bia haya. Lakini huyu naye anafanya hizo biashara. Kwa hiyo akaniambia moja ya mteja wangu amefiwa. Maana yule ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni moja ya vinywaji ya Tanzania Distilleries. Sasa mimi sikujua kama huyu ni mteja wake. Nikauliza mlikutana wapi? Au tulikutana Idodi. Lakini sasa amejoin kwenye kampuni yangu, lazima niende. Kwa hiyo nimempa lift, nimeacha usafiri wake, nimempa lift. Kwa hiyo kwa niaba yake ambaye hawezi kusema, naye anakupa pole, mtaelewana baadaye. Lakini Mungu awabariki sana wote.